Nyakati wa Pili 18:3-34.
Watumishi wa kweli ya Mungu, tuihubiri Injili kweli ya Mungu. Yule shetani mpinzani wa Mungu aliyetabiriwa sasa ametokea. Injili ya toba ya dhambi inakataliwa, zile za mwili mikate zinakubalika, huduma tano zote zinakubalika, tukiyatoa maji, chumvi, mafuta, tulitumie jina tulilopewa, jina la Yesu kwako wa Mungu tashuka. Upentekoste siyo mafuta, Upentekoste kujazwa Roho Mtakatifu. Soma Matendo 2 mstari wa 4, waone wanafunzi walivyojazwa mafuta. Tatizo nini? Hamuachi mafuta ya mwili wakati Roho Mtakatifu anatosha. Kuna siri kubwa ya giza imejificha katika nyuma, maji, chumvi, mafuta.
Penye manabii wengi mmoja kosi wa Mungu, yani atakayebaki kuisema kweli ya Mungu, ila wengine wote watatoa ishara kwa miungu. Ingawa alimshawishi aweze sema uzushi, lakini akakataa akasema Mungu anaishi, neno atakalosema kwangu siweki ubishi. Huyo nabii wa kweli wa Mungu jina Mikaya alitetea kweli ya Mungu akuona haya, ila wengine wote walibaki fanya malaya, fulu kujichekesha mbele ya watawala. Mungu katoka kwao, shetani kawatawala, wametoka rohoni, wanasaka hela ya kula, biashara inaolipa kuuza futa la kula. Kamo futa la kula. Mfalume Yoshafati walikubaliana na mfalme wa Israeli kwenda kupigana vita. Mfalume Yoshafati moyo wake ukasita, kabla kwenda vitani kwa Mungu tukauliza, tukwe tusikwe, tusije tukaumizwa. Ahabu akakusanya idadi ya manabii wapata watu 400, wakatoa unabii mbele ya wafalume. Ila cha ajabu sana unabii ukafanana, eti maji mafuta, wanasema vyote vya Bwana, mbona sanduku lake la agano mnalikana? Chonga weka nyumbani, nadhani ingefaa sana. Kama swala ni upako, sanduku upo kwa sana, hata walioliteka zamani walipigwa sana. Mnasemaje? Au mimi nakosea? Sheria ya Musa ni vipi tukirudia? Piga kwa mawe mtu akifumaniwa, ili uishie mikono Mama Samia. Ndio maana Yesu ili jambo aliliondoa, mfano wake mwanamke alimwokoa, alimkemea siweze dhambi rudia. Omba kwa jina la Yesu nawe utapewa. Au agizo hili Bwana Yesu alikosea? Mafuta kwenu naona mnayainua, jina la Yesu chini mmekanyagia. Meseji hii kwenu imewafikia, acheni ubishi muweze kuizingatia. Kamo kamo.
Watumishi wa kweli ya Mungu, tuihubiri Injili kweli ya Mungu. Yule shetani mpinzani wa Mungu aliyetabiriwa sasa ametokea. Injili ya toba ya dhambi inakataliwa, zile za mwili mikate zinakubalika,
Tabiriwa zamani, napo hawa pia walikuwa. Yehoshafati yeye aliwagundua, tabiri wao hakika wakuzingua. Hata sisi leo tumewagundua, wakweli wapo wanataka kuharibia huduma hii ikose eti aminiwa. Msingi wao mafuta wanaujua, jina la Yesu wao wanalijazia. Neno la Mungu mimi linanizuia, hakuna jina jingine nililopewa linipasalo mimi tu kuokolewa. Matendo 4 mstari wa 12. Soma tena tena na kuendelea. Yehoshafati akazidi kuuliza, hakuna nabii mwingine aliyebakia? Nabii wa Bwana yupo Mikaya na mchukia, kwa kuwa siku zote mabaya antabiria. Ndivyo alivyo baadhi waumini walivyokuwa. Yembe kufupi umsifu anzidi kukua, hataki kuacha dhambi uzidi kumuombea, hata akikosea nataka kufarijiwa. Ukizidi kumuonya kwa nabii na amia, kipewa chupa moja nyumbani anatumia. Maisha dhambi anazidi kuendelea. Kweli njia pana wengi wanakimbilia, tena kwa kishindo likwenda moto kungua. Kwenye njia nyembamba wachache wataingia, na hao kazi yetu sisi kuwaombea. Nguruwe watoto wake wengi anafurahia, simba kazaa wawili ila anajivunia. Nadhani mpaka hapo wewe umenielewa. Mimi naleta ujumbe, acha kunichukia. Mimi nimeagizwa na Yesu, wewe pokea. Umalaya wa kiroho kanisani na kutimua, maana nikikuacha wengine utawaua. Umeonywa mara nyingi, utaki kunisikia. Kweli sikio la kufa hakika halina dawa. Aonywaye mara nyingi akishupaza shingo yake itavunjika. Kama wachungaji, wainjilisti, mitume na manabii, mambo ya kishetani tungane kuyakemea. Madamu tunaishi dunia iko na sisi, mambo ya kipagani kemea, acha ubishi. Hata wakiondoka waumini, wewe utaishi. Isaya alitabiri kwamba injili yao nataka iwe nyepesi, pia iwe laini na maneno ya kudanganya. Yuda ondoka kwetu, acha kutuchanganya, ebu zidi kumsaka mtumishi mtaefanana. Yohana 1:2-19. Walitokea kwetu, hawakuwa wa kwetu. Kama wangekuwa wetu tungeongea lugha moja, wote vua viatu. Kama